Unampigia nani kelele hapa? Mm? Unafikiri sisi watu wazima tuache kazi zetu tuje tukusikilize wewe? Mtu mzima ambaye ulitaka kubaka, yule si mtu mzima yule. Ungezungumza naye kwa maneno, angekuelewa. Eh? Unataka kubaka mbele ya hadhara? Hivi una akili timamu we bwana? Halafu umekaa hapa unatupigia kelele tu, unatupigia kelele eh? Unataka tuache kazi zetu tuje tukusikilize mbakaji? Ungekuwa unalijua uchungu wa kukaa gerezani, usingetaka kufanya kitendo kile. Umemchania nguo zake zote yule binti eh? Umemdhalilisha. Ni kesi ya udhalilishaji. Alafu nataka mimi nikusaidie kitu gani eh? Nakwambia, sikiliza nikwambie tena bwana, ukae kwa adabu, kwa sababu kesi ambayo inakuja mbele yako we mwenyewe utableo mapigo. Huna akili ya kufikiria.
Sina hatia polisi, sio kila anayeletwa hapa na hatia. Mimi Zakayo nilikuwa napita njia zangu, naenda kwenye shughuli zangu kama kawaida, nina mitikasi ya hapa na pale mama yangu. Unaona, yule binti kaja kajigongesha, yaani ushaonaga mtu anarukia gari, ndivyo ilivyokuwa. Wacha nikupe stori kidogo. Mimi yule siwezi kumbaka, najua mazingira yake. Ni binti ambaye ameishi maisha ambayo ni machafu sana. Mama yule alikuwa anajiuza, mi nawezaje nikakamata watu wanaojiuza eh? Hata kama nina ukwasu kiasi gani, afande, nisamee kwa maneno ninayotumia, lakini siwezi kutembea na yule dada. Yule dada alikuwa ganabaa eh? Mtumbuizaji maarufu yule, mchakupele mchaupele chakupele machepele tu yule. Basi bwana afande, nikachukua pesa zake, ndio kisa niko hapa.
Bwana Zakayo, wacha kunihabarisha habari ambazo hazinihusu, kwa sababu unajua hata ukinihabarisha mimi hazitonisaidia kitu chochote kwa sasa. Subiri upelekwe mahakamani, utajieleza kule na kujitetea. Hapa sio kwenye mahakama. Mimi ni polisi, usinichoshe. Nina kazi nyingi sana za kufanya na kuwahudumia watu ambao wanahitaji huduma yangu kama unavyohitaji wewe. Kama ukubaka, mimi sijui. Kama ulibaka, pia sifahamu. Uchunguzi utafanyika, na kama ulikula pesa yake na unamjua ndo vile, nakwambia utaishia hapa. Patana naye, zungumza naye, uweze kulipa. Hii kesi ambayo uko nayo ni mbaya sana, umesikia? Kwa hiyo wakati unapiga kelele, tafakari namna ya kujinasua katika huu mtego ulioingia, kwa sababu huu mtego utakushikisha adabu bwana wewe. Haya, ngoja mimi nikamalizie kazi.
Kabla hujaenda afande, sikiliza nikwambie. Kwa hiyo afande, unaniambia hii kesi mbaya sana, hata kama ni ya kusingiziwa. Afande, nakuomba kitu kimoja. Najua kwa sasa hivi hapa nilipowekwa hakuna mtu ambaye anaweza kunitoa, na wewe unaweza ukanisaidia jambo. Naomba umpigie yule Ngumbaru Mwiru aje hapa tuweze kuzungumza, na itabidi tu nizungumze naye kwa sababu ameshanileta hapa na anaweza akanipatia kesi nzito sana, na yule namjua kichwa chake sio kizuri. Ni kweli, ni bora nirudishe pesa za watu. Nilichukua pesa za mtaji nikaondoka na pesa nyingine, lakini zote tayari nimeshaziweka tumboni. Tumbo unajua linakula sana na halisemi asante. Bwana Fande, bibi afande, naomba umpigie simu, mwambie na mazungumzo naye ya faragha baina yangu mimi na yeye. Naomba sana, utakuwa umenisaidia mimi Zakayo mkosa.
We bwana, kumbe punguani, wajidai punguani, ubongo wako umeshtuka kidogo. Sasa kama ubongo wako washtuka, endelea kutoa macho. Jela inakuhusu. Na pole sana. Utampigia weye, sina huo muda wa kuanza kukaa na kuanza kumpigia. Ha? Huna nidhamu kwanza. Wacha gereza likufunze adabu. Ukikutana na wakulugwa wenzio humo ndani, ndipo mtashikishana adabu. Tena wakati mwingine ujue mimi unayezungumza nami ni polisi, sio rafiki yako umemwacha kijiwe cha kahawa ama kijiwe cha banana, alafu unataka kuzungumza nami vile ambavyo unataka. Nitakutia virungu vya kichwa wewe na utasahau hata hapa ulipo wapi. Utajisaidia hapo hapo ulipo. Fanya mchezo na mimi. Tena usinipigie kelele kwa makosa uliojitakia mwenyewe. Mjinga mkubwa wewe.
Huyu anaenda wapi? Haiwezekani aingie katika haya maficho. Kuna kitu kitakuwa huko. Yawezekana mama mkwe ndo huko aliko. Sasa inabidi niwe makini kidogo, la sivyo nitaharibu kila kitu. Andrea, ngoja kwanza niweze kujua. Atatoka tu, na huko kwenye hao maficho sijajua wako wangapi. Ina maana hapa inabidi nimwite mtu wa kunisaidia. Nimpigie simu mama yangu. Siwezi kumweka mama yangu katika hatari. Andrea, inabidi nimlinde mama yangu. Hata Larry naye siwezi kumweka katika hatari. Maadam nimemwandikia Larry ujumbe na pia nimeweka kaalam, atanisikia tu endapo kikinipata chochote. Huyu Kendi ni mtu hatari sana, lakini ni mjinga, hajui kuchukua tahadhari. Nimemfuatilia kote huko na hatimaye nimembamba. Huko kwenye maficho kuna kitu na nitamuumbua mchana kweupe.
Ehe, bwana mkubwa, na we nani tena katika nyumba yangu? Si nimeshamwambia huyu mwanamke sitaki mgeni yoyote katika nyumba yangu. Wewe ni nani na umekuja kufanya nini? Msiniambie mmekuja kujazana hapa kwa sababu chakula cha kuwapa mimi Sebastian sina. Na uanze kushika njia mapema, kwa sababu njia itakayokupiga hautoamini macho yako yote. Eti we ni nani? Huyu mwenzako nimempatia hifadhi tu, amekaa hapa na bado anaenda kuleta marafiki, ndugu jamaa, eh? Nyumbani kwangu hajanipa taarifa. Inawezekanaje? Eti vipi bwana? Nakutana na ndevu sebuleni kwangu, nashindwa kuelewa. Huyu mwanamke ana akili timamu? Zuena, Zuena, ni lazima aje aniambie wewe ni nani na umekuja hapa kufanya nini? Na kama mnafikiri mmekuja kuungana ili mnipige vita, hata salamu hutoi, hata salamu. Ina maana unawezaje kuongea na watu wazima namna hiyo? Huoni kama nimekuzidi umri? Eti hivi ndivyo unavyoishi na binti wa watu? Ina maana unamnyanyasa binti wetu. Mimi ni mjomba wake, naitwa James, na nimekuja hapa kujua hatima ya huyu binti yangu. Amenielezea kila kitu, kwamba unamsumbua sana na hata humlei vizuri. Wakati mwingine humwachii kitu chochote cha kuweza kula. Unategemea atapata wapi chakula cha kula? Eti halafu umekaa hapa una adabu yoyote? Yaani umekaa na kuanza kunijibu majibu ya kijeuri. Hivi ndivyo watu wanavyowapokea wageni? Hata ukarimu tu unakushinda. Aha, mjomba, mjomba, mjomba. Mimi najua mjomba uwaga wanafikiria vizuri kabla wajaenda nyumbani kwa mtu. Sijatangaza ndoa, mimi nina ndoa yangu na mke wangu. Na kisheria ninaweza nikasema mimi nimeoa. Eti huyu mtoto wako hapa anafanya nini? Alikuja kuharibu ndoa, alikuja kama jini, na sasa jini hilo limefubaa. Mjomba, sikiliza nikwambie, unakuja kufanya nini? Ungekutana na mke wangu Tami akakumwagia maji ama mafuta ya moto, ungesema kitu gani? Kwa sababu mimi ninavyojua, mimi sihusiki na wewe. Huyu alikuja kama mfanyakazi tu katika nyumba yetu, na alikuja kusaidia majukumu ya ndani. Alisema hana mahali pa kuishi. Kwa hiyo mjomba, umekuja kuchukua nini? Umekuja kuangalia nyumba ambayo mtoto wako anakaa? Nimemsitiri tu hapa. Kwa hiyo mjomba, unaweza ukanishukuru na kunilipa na kubeba binti yako ukaenda naye, kwa sababu mimi mtoto wangu aliniambia wewe ulimchukua ukamchumbia ukaishi naye. Mmeishi kinyumba. Na katika mila na desturi za kwetu ni kwamba huwezi kuishi kimila na mwanamke kabla hujatoa mahari. Sijajua kama umeoa, na kama umeoa sikuona mke wako sehemu yoyote. Kwa hiyo nilikuwa nataka uweze kutulipa mahari yetu. Huyu mwanamke unayekaa naye ni zaidi ya mke, amelelewa katika nyumba yetu, amesoma darasa la kwanza mpaka la saba, ambapo tulisomesha sisi. Mimi ni mjomba, ni mama, nasimama upande wa mama. Kwa hiyo fanya hima bwana, unipatie pesa zangu za mahari. Kwetu hatubebi majembe, hatubebi mashoka, hatubebi mapanga. Huyu ni mke wako. Hivi we mjomba, umekuja kabisa na tai umenyonga, nikajua huko mdomoni kwako kunatoka vitu vya maana, kumbe hiyo tai ulionyonga ni ya bure tu, ni sawasawa na hakuna kitu. Mjomba, utajikaba bure. Fungua tai. Wanavaa tai watu ambao wenye akili timamu wanaoweza kuelezea maelezo ambayo yanaeleweka, lakini sio wewe mjomba. Hiyo ni kifo umejitafutia, hiko ni kitanzi umejiwekea shingoni. Wacha nikwambie, mimi nina mke wa ndoa, na mnaweza mkaenda sehemu yoyote ile, mkaenda mkatangaza kokote kule. Nitabaki kuwa Sebastian na mke wangu ni Tami. Mjomba, huyo mtoto wako unaweza ukampeleka kwa mwanaume mwingine akawapatie mahari, lakini hapa kwangu atakaa kama mfanyakazi, na nimeshamwambia aondoke, lakini bado ameng'ang'ania kama kupe anayetaka kunyonya damu. Ha? Na mimi hapa sitoi chakula cha bure, wala mjomba huna maji utakao kunywa kwangu. Itakubidi.
Karibu. Wewe ni nani? Samahani, sikupata maelezo kwamba kuna mgeni yoyote ambaye anakuja. Mimi naitwa Abi. Ni mkaaji wa hapa. Sasa sijui wewe umekuja kumfata nani? Na mpaka umefungua mlango ina maana kwamba unawajua vizuri. Ah, sio vibaya ningeweza kukufahamu wewe ni nani ili niweze kuwaeleza kwamba ni nani ambaye amekuja nyumbani. Karibu. Naomba usinichukulie vibaya. Unajua sasa hivi dunia imeharibika. Naweza nikamkaribisha mtu kumbe ukakuta mtu ana nia mbaya. Ndo maana nimekuuliza. Nisamehe sana kwa hilo. Wewe ni nani? Umesema ni Habi. Habi wa wapi? Unataka kunijua mimi ni nani? Ni mama wa mtoto mwenye nyumba hii. John. Wewe ni nani? Abi gani? Wewe ndo ambaye unaharibu ndoa ya mtoto wangu. Wewe ndo uliokuja kuparangua mambo, si ndio? Nimekuja nikutane na wewe nikuone vizuri. Uniambie ni kitu gani hicho ambacho unakitafuta huku ndani? Umekuja kufanya kazi ama kuna kazi nyingine ambayo umetumwa? Eti binti, nikajua nakuja kushindana na mtu mkubwa, mtu kumbe kidude chenyewe hata kwenye mkono wa kijai. We mtoto, ndivyo kwenu walivyokutuma. Ukifika huku uje uwasumbue watu, si ndio? Eti mbona unanitumbulia macho tu? Samahani, umesema John hakuniambia kama mama yake anakuja. Eh? Mimi sikuharibu ndoa yao. Ni mke wake alishindwa majukumu yake. Nikaweza kumsaidia. Na baada ya kumsaidia John aliniona kama ni msaada mkubwa katika maisha yake. Badala ya kuja hapa na kunilaumu, ungekuja hapa na kunishukuru. Sitaki kukukosea adabu. Nataka nikuambie, John ndiye ambaye anafahamu umuhimu wangu. Mama, John nimemkuta katika hali mbaya sana. Na yawezekana wewe maelezo uliyokuwa nayo sio maelezo sahihi. Na ndio maana ukaja hapa kwa hasira. Eh? Mama, hayo ndo maelezo yangu naweza nikakupatia. Unajua nyinyi wanawake ambao mnavunja ndoa za watu, mnavunja ndoa za watu, huwaga mna vitu vingi sana vya kujitetea. Haukuona nyumba nyingine za kuingia mpaka ukaja ukaingilia ndoa ya mwanangu John. Nikuulize tu, unamwona John bila kuwa na Helen, kuna maisha yote yanayoendelea? Umejipangaje kwa maisha ya mbeleni? Huyo Helen ndo ambaye anahusika na kila kitu hapa nyumbani. Wewe unaleta nini? Nasikia ni kamsichana kakazi kameletwa, kakawekwa mahali kakakaa.
Ukale ukashiba na baadaye ukaenda kinyume na yule aliyekuleta. Hivyo ndivyo watu wanafanya, ndivyo watu wanafanya. Halafu naniambia John umemtoa mahali pabaya sana. Mimi mama yake mzazi sijui huko mahali pabaya ambapo ametoka. John ni mtoto wangu, tena mtoto wa kwanza. Halafu unataka kuniambia nini? Wacha hizo tabia binti, wacha tabia ya kugeuka Jezebel, haitokusaidia.
Hivi we mama, ungekuwa kweli unampenda kijana wako, ungeelewa amepita katika matatizo gani na Abi nimemsaidiaje. Nafua, napika, naosha vyombo. Wewe uko wapi? Haukuwa hapa. Sasa unataka kusemaje? Mama, mimi nina majukumu makubwa kuliko hata ya mama mzazi. Na John aliniambia nisiende popote. Amenipenda na yuko tayari kuweza kunilinda na kunipigania nyakati zote. Sasa mama, kwa nini wewe upendi pendo letu liendelee? Unakuwa unalizulumu. Mama, sikiliza nikwambie. Sikumfuata John, alinifuata akanitongoza baada ya kuniona kwamba mimi nafaa kuwa mke wake. Helen kushindwa majukumu.
Ukitaka uweze kupona katika mikono yangu, jitahidi sana uache ndoa ya mwanangu. Usinieleze upumbavu, kwa sababu nimekaa hapa ni upumbavu tu unatoka katika mdomo wako. Ina maana mimi simpendi kijana wangu? Unajua maisha ambayo tumeishi mimi na kijana wangu, eh? Unajua mimi nimeumwa ugonjwa gani na huyu Helen ndo ambaye alinisaidia. Unataka kuleta ujinga tu hapa. Hivi unafikiri nimekaa hapa? Yaani mimi nimekaa nifumbe macho kama huyu John alivyofumba? Unaona kama mimi naweza nikafumba hayo macho? Sikiliza nikwambie we binti, wewe bado ni mdogo sana, ni mdogo sana kuweza kunishinda katika mikono yangu, na nimekuja hapa kwa lengo hilo. Sasa kwa taarifa yako, wacha nikwambie, anza kuondoka mapema, kwa sababu sitaki kuona kichwa chako wala takataka ya miguu yako katika hii nyumba. Na nione huyo John ni nani, ataniambia nini mimi mama yake? Mimi ni mama yake, mama yake mzazi. Sikumwokota,